Yaani kama amekuwa kijana nataka kufunga ndoa leo. Uncle Thousand, mimi ni mjomba, wanamuita uncle. Yeye alisema mimi nimeamua bila shinikizo la mtu yoyote. Alisema nimeamua bila shinikizo la mtu yoyote kumpa Yesu maisha. Haleluya. Na leo ilikuwa ndio siku anabatizwa, lakini hii mvua haizuii kitu chochote. Muujiza wa kumwamini Yesu Kristo umeshatendeka. Kwa swala la kubatizwa ni muda wowote, hata kesho tunaweza kwenda tukabatiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tayari amekwisha mpa nani Yesu maisha. Unajua kwa nini namsimamisha mara kwa mara? Ni kwa sababu ya vile ambavyo ana nafasi yake katika jamii. Angeweza kusema naona aibu, lakini akasema najitoa kwa Yesu. Na mama akasema na mimi kwa kuwa baba yuko hapo, na mimi najitoa kwa Yesu. Sasa kwa nini isiwe sherehe ndani ya kanisa? Haleluya. Amen. Kama mbinguni kuna shangwe na vigelegele kwa ajili ya mtu mmoja anayeokolewa, sisi kwa nini tusiungane na malaika? Haleluya. Mimi nasema Mungu awasaidie msimame na mumtumikie Mungu wenu. Mungu awabariki. Nimefurahishwa tu ili niwasimamishe tu nami nisikie furaha. Basi sijui kama mna neno.
Nashukuru sana waumini wetu wote kwa kutupokea vizuri. Tumepata madhabahu mengi tulipokuwa huko uraiani. Sasa tunaelekea kulikoelekea wenzetu. Tunaelekea mnakoelekea wenzetu. Tumechoka na safari tulikokuwa. Tunataka safari ya matumaini. Hii ndio safari ya matumaini. Hii ndio merikebu hii. Hii ndio jisiara. Hii ndio safari ya matumaini. Tutakuwa pamoja, tutafanya vizuri, tutaamini mpaka Mungu atakapopenda. Tulipo hapa tayari Mungu ametupenda na nyinyi mmetupenda. Tunaomba Mungu mtupe nguvu, mtupe ushirikiano. Mtakaloshinda mtatusaidia. Tunajua hamtatuacha. Tunawashukuru kwa hilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda uzima wa milele. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hebu tumshangilie Bwana wanaporudi kukaa. Amen. Karibu basi mkae. Amen. Barikiwe sana mama. Amen.